Iweze kutumika sasa, visima vichimbwe. Na moja kati ya tukio leo, Rais vivyo atagawa vifaa vya kuchimba visima hivyo vya kisasa. Tayari hapa msafara wa Rais Samia Suluhu Hassan umeshafika hapa na muda wote atashuka hapo kwenye magari hayo na kuelekea katika jukwaa kuu, lakini atapata nafasi ya kutembelea tanki kubwa kabisa. Kwa nyuma ya jukwaa kuna tanki kubwa la maji la kuhifadhia maji lita milioni 15, kati ya lita zile milioni 70 ambazo zitakuwa zitazalishwa kutokana na uwepo wa visima hapa. Jukwani sasa TOT wakikaribisha Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ameshafika, lakini muda wowote anashuka kwenye gari lake hilo. Vibendera navyo vyenye picha ramani ya Tanzania, lakini na picha ya Rais Samia Suluhu Hassan vipo viki onyeshwa juu hapa, ama watu wakipunga picha hizo na burudani ikitawala. Karibu sana tuweze kupata hiyo burudani.
Toti, Toti, asante Toti. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba kwa heshima kubwa sasa tuianze shughuli hii ya uzinduzi. Nimkaribishe mkurugenzi mkuu wa DAWASA Injinia Luhemeja aweze kutoa maelezo. Karibu.
Tunashukuru umetutembelea DAWASA. Mara mwisho ulifika hapa tukiwa katika hatua za foundation. Leo tunakukabidhi kazi kwamba kazi imekamilika kwa 100%. Naomba kwa kifupi nikupatie taarifa ya DAWASA, lakini pia nitatoa taarifa ya mradi. Mheshimiwa Rais, mradi wetu wa Kigamboni Kimbiji, tunakushukuru ulitupatia pesa bilioni 23 na kazi imekamilika. Mradi huu umekamilika na unatoa maji Kigamboni, Kibada, Mji Mwema, Vijibweni, Kisarawe, Toangoma hadi Somangila. Kwa wakati tunakomba pesa Mheshimiwa Rais kwa mara ya kwanza, lengo lilikuwa ni kutoa maji maeneo haya kimsingi wilaya nzima ya Kigamboni. Lakini baada ya changamoto ya ukame, Mheshimiwa Rais, naomba kusema kwamba maji haya sasa yanafika Ilala, Masaki, Biafra, Kurasini, Keko, Chang'ombe, Kariakoo, Faya, Muhimbili, Tandale na Magomeni. Na tayari tumeshajaribu na amekwisha kufika. Mheshimiwa Rais, mbele yako ni tanki la lita milioni 15. Tumeshajenga mtandao wa kilomita 65 na mradi huu unahusisha visima 7. Mheshimiwa Rais, ni mradi wa kipekee sana kwa sababu unahusisha visima virefu ambavyo vinatoa maji zaidi ya miradi mingine ya kawaida. Mpaka sasa hivi mradi huu unatoa maji lita milioni 70 kwa siku, na kuna bomba kubwa la inchi 16 ambayo inatoa kuja kwenye booster mpaka hapa lenye umbali wa kilomita 6.5. Mheshimiwa Rais, mradi umekamilika 100% na tayari wananchi wanapata maji. Kazi zinazoendelea sasa hivi ni kuingiza maji mitaani. Umegharimu bilioni 24 ambazo Mheshimiwa Rais ulitoa mwenyewe mwaka jana na tumezisimamia kwa karibu sana. Mheshimiwa Rais, hizi ilikuwa ni hatua za awali wakati unatutembelea, hiki ni kisima namba 14 na pia chenyewe kimeshakamilika, kinatoa maji milioni 9,800,000 kwa siku. Mheshimiwa Rais, hapa ututembelea tulikuwa katika hatua za awali kabisa mwaka jana na leo mbele yako tanki limekwisha kukamilika. Hii ni hatua ya pili ambayo kamati ya Bunge ilikuja kutukagua ikiongozwa na mwenyekiti wetu, na wakati wamekuja tu katika hatua hiyo, lakini sasa Mheshimiwa Rais nimeona pia Mheshimiwa Naibu Spika, kazi imekamilika. Neno tanki. Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya muda naomba sasa nieleze kidogo hali ya maji Dar es Salaam. Dar es Salaam inategemea maji kutoka mto Ruvu kwa 92%. Tunatumia maji kutoka mto Kizinga kwa 2% na tunatumia maji kutoka mto Wami kwa 1% na tuna visima mbalimbali kwa 5%. Mto Wami unatoa 1% kwa sababu ya existing structure, lakini kuna kazi pale inaendelea na mwezi wa 12 itakamilika, hizo asilimia zitaongezeka. Mheshimiwa Rais, baada ya kuingiza maji ya Kigamboni, uwezo wa DAWASA Katika hali ya kawaida tunatoa maji lita milioni 590 baada ya maji ya Kigamboni kuingia. Na katika hali ya kawaida kama hamna changamoto ya ukame, mtambo wetu wa Ruvu chini unatoa maji lita 270, mtambo wa Ruvu juu lita 196, mtambo wa Mtoni lita milioni 9, visima milioni 99. Hii ni pamoja na Kigamboni na visima vingine ambavyo tunavyo operate. Kwa hali ilivyo sasa, Mheshimiwa Rais, tumeshuka sababu ya ukame, na kwa hatua mbalimbali ambazo serikali imeingiza na nguvu tunaifanya, kwa sasa hivi maji tunazalisha lita milioni 400 kwa siku. Mtambo wa Ruvu chini umeshuka sana kutoka lita milioni 270 kwa siku mpaka lita 100. Na Mheshimiwa Rais, hapa ndio mtambo wa Ruvu chini, hakuna maji yanakwenda baharini kutoka mtoni. Maji yote tumeyazuia kwa ajili ya uzalishaji. Mtambo wa Ruvu juu at least unajikongoja, bado hujapunguza sana kutoka 196 mpaka 185, umeshuka kwa asilimia 20 na ndio unatusaidia kuleta maji mjini. Mtambo wa Mtoni una hali nzuri. Mtambo wa Wami na wenyewe umeathirika sababu ya ukame, na Mheshimiwa Rais, mwishoni kabisa, kwa juhudi zilizofanyika na serikali yako tumeweza kurestore lita milioni 99 kutoka visima mbalimbali, wakati Kigamboni kitaingia lita milioni 70.
Sasa tunakuomba uje uzindue rasmi mradi huu wa maji, na niombe watu wachache kabisa waje huku, wengine wote naomba tukae nje ya sengenge, lakini viongozi wale mawaziri wahusika, watu wa mradi wote, naibu spika wa bunge sogeeni huku, mwenyekiti wa bodi, naomba mjipange kushoto na kulia ili sasa kazi hiyo iweze kufanyika. Naomba viongozi wengine mwende, jenerali naomba uende kule tafadhali. Yeah. Sasa tutahesabu kwa kawaida, naomba tukamate sasa. Mheshimiwa Rais yuko tayari, naomba Mheshimiwa Waziri umuongoze Mheshimiwa Rais hapo tuanze hiyo kazi. Na hesabu 1, 2, 3. Makofi mengi kabisa kabisa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Maji, mradi wa maji Kigamboni umezinduliwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 22. Makofi mengi na vigelegele tafadhali. Mheshimiwa Rais, baada ya hapa tunaomba sasa ukazindua kwa vitendo kwa kubonyeza kitufe cha kijani ili maji yaweze kutoka. Naomba njia ile ile itumike tafadhali. Ni heshima kubwa kabisa kwa kiongozi wa nchi kuona matukio yale anayoyataka aliyokuwa akiyawaza yanatendeka. Sasa hapa naomba tutamshuhudia wote Mheshimiwa Rais akibonyeza kile kitufe cha kijani kwa sekunde takriban 3 hivi, alafu maji yatatoka. Naam, karibu Mheshimiwa Rais. Anabonyeza. Makofi mengi na vigelegele, maji yanamwagika, maji safi, maji salama kabisa. Ni Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tungekuwa na glasi tungeonja, lakini yamethibitishwa. Ya zoezi hili Mheshimiwa Rais ameridhika. Tupige makofi mengi tena huko tafadhali. Mheshimiwa Rais, tunaomba uelekee kwenye eneo la mitambo na hapa Bayona, naomba uendelee tafadhali.
Asante Mheshimiwa Rais kwa uzinduzi wa mradi wetu wa maji wa Kigamboni. Na sasa tukukaribishe kwenye eneo ambalo Mheshimiwa Rais umeandika historia mpya katika taifa letu kuhakikisha kwamba nchi nzima inakuwa na mitambo ya uchimbaji wa visima na ujenzi wa mabwawa na vifaa vya utafiti wa maji. Katika eneo hili Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako nimkaribishe Mhandisi Anthony Sanga kwa ajili ya maelezo.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, karibu uweze kutukabidhi rasmi mitambo yetu ya kuchimba visima, lakini pia mitambo ya ujenzi wa mabwawa na seti za utafiti wa maji chini ya ardhi. Mheshimiwa Rais, mitambo hii imenunuliwa kwa fedha ambazo ulizikopa katika serikali hii ya awamu ya sita kutoka Shirika la Fedha Duniani. Mheshimiwa Rais, Hii ilikuja kipindi kile cha Uviko 19 na ukaelekeza kwamba sehemu ya fedha za mkopo ule takriban shilingi bilioni 139 zielekezwe katika maji. Mheshimiwa Rais, kazi kubwa mbili zimefanyika, mojawapo ni ujenzi wa miradi takriban 218, lakini ununuzi wa mitambo hii ambayo unatukabidhi hivi punde. Bila kupoteza muda, Mheshimiwa Rais, naomba nikukaribishe kwa niaba ya Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso, Waziri wa Maji, utukatie utepe, lakini pia utukabidhi funguo kama ni kiashiria cha magari haya au mitambo hii kwenda kujenga miradi ya maji vijijini na mijini, kwa maana ya mabwawa nchi nzima, lakini pia visima virefu katika maeneo ambayo maji yapo na wananchi wamekuwa wakipata changamoto ya maji. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, karibu sana.
Mheshimiwa Rais anapokea mkasi na sasa rasmi anakabidhi magari ya ujenzi wa mabwawa kwa kukata utepe. 1, 2, 3. Makofi mengi na vigelegele. Mheshimiwa Rais, tukio linalofuata sasa ni kukabidhi ufunguo wa magari haya na mitambo hii, magreda, maroli na mitambo ya kuchimba visima. Huu ni mfano wa ufunguo ambao unaashiria kwamba kweli unatukabidhi. Naomba Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Katibu Mkuu mtapokea kwa niaba ya Wizara ya Maji. Haya, makofi mengi na vigelegele. Mheshimiwa Rais anasema magari yakatunzwe na yafanye kazi kwa viwango vinavyotakiwa. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Mheshimiwa Rais, umeandika historia na tunakushukuru, na naomba sasa Mheshimiwa Rais uendelee na ratiba inayofuata. Karibu sana.
Ya, asante.